Ikiwa leo Novemba 19, 2024, Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kuhamasisha matumizi ya choo duniani, imeelezwa kuwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wamekuwa na mchango mkubwa katika swala zima la elimu kuhusiana na matumizi bora ya vyoo. Na hapa mratibu elimu ya afya kwa umma kutoka halmashauri ya Tunduma mkoani Songwe anafafanua mchango wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika swala zima la elimu ya afya kuhusiana na matumizi sahihi ya vyoo.
Naitwa Jonas Kamala, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma katika halmashauri ya mji Tunduma. Kwenye matumizi bora ya vyoo, wahudumu wa afya wamekuwa wakifanya vizuri, na ujumbe tunaotoa ni kwamba ni kwa wananchi kutumia vyoo kwa usahihi. Kwanza kuwa na vyoo bora na kuvitumia kwa usahihi. Sasa hiyo elimu inafanyika sana kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wakishirikiana na maafisa afya ambao tunao hapa katika halmashauri yetu ya mji Tunduma. Maana mtu anaweza akawa na choo bora na asikitumie, kikawa tu kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba inapokuja labda ukaguzi ile. Kwa hiyo ni kuwa na choo bora pamoja na kukitumia. Hao wahudumu afya wana mchango mkubwa sana, wanatusaidia katika mambo mengi yanayohusu afya, kwa mfano kukagua vyoo, swala la mambo ya lishe, kupima watoto, kuangalia hali zao za lishe na kutoa tathmini, na kama mtoto ana hali mbaya ya lishe, kwa mfano utapiamlo mkali, wanampa rufaa kwenda kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini vile vile wanatusaidia katika mambo mengi yanayohusu kinga za magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kipindi cha magonjwa ya mlipuko wanatoa elimu kuhusu magonjwa ya mlipuko kama ilivyokuwepo hii shida ya Mpox ambayo imetokea kwenye nchi za jirani. Kwa hiyo wahudumu wa afya wamekuwa wakitoa elimu kwa ajili ya kuelimisha wananchi. Lakini inapotokea na magonjwa kama kipindupindu ambayo yako kwenye wilaya ya Momba pale ambao ni jirani na wenzetu, elimu imekuwa ikitolewa na wahudumu wa afya kwenye jamii. Kunawa mikono baada ya kutoka chooni, kabla ya kuandaa chakula, baada ya kumsafisha mtoto aliyejisaidia, vyote aweze kunawa mikono ili kujikinga na magonjwa ya kuhara, especially kipindupindu na mengineyo.
Na hapa baadhi ya wananchi wanazungumzia umuhimu wa matumizi bora ya vyoo.
Anaitwa Nola Simon, ni mkazi wa Tunduma. Kwa kuadhimisha siku ya matumizi ya choo duniani, kwanza kabisa tunatakiwa usafi. Unapoingia chooni, unatakiwa kumwaga maji kabla hujaanza kutumia choo. Baada ya hapo, ukisha kutumia choo, mwaga maji vizuri, kisha unawe mikono vizuri na maji safi na sabuni. Ujumbe ni kwamba kwa nilichokiongea, kila anayetumia choo anatakiwa awe msafi, maana chooni ndio kunapatikana magonjwa mengi ya kila aina. Mtu asipotumia choo kwa ufasaha, yani asipozingatia usafi chooni, anaweza kupata magonjwa kama typhoid na magonjwa ya tumbo, kuhara.
Kwa majina naitwa Furaha Nzunda, ni mkazi wa Katete. Ni vizuri kutumia choo kuliko kwenda porini kwa sababu porini unaweza kukutana na vitu vya hatari, pia kuna miba, kuna nyoka. Lakini pia uzuri wa kutumia choo unaweza ukaepuka na hivyo vitu kama nyoka, ukaepuka na miba. Lakini pia choo ni vizuri kutumia ukiwa, kwa sababu kule ndo kuna usalama wako. Unapotumia choo hakikisha kwanza una flush kwanza yale maji, hakikisha yanaenda, na wewe ukisha jisaidia hakikisha unamwaga maji mengi, kisha mwaga maji mengi, hakikisha uchafu wote umeenda, na kunawa maji safi na sabuni ili kuepusha zile bakteria ambazo zilikuwa labda zimeataki kwenye mkono.
Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya.